Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na TEAM ZARI. TEAM ZARI bana, baada ya kuona Elizabeth Michael ameandikiwa ujumbe mrefu kweli kweli, ujumbe mzuri na mume wake Majizo, ujumbe ambao anamsifia kwamba huyu ndo mwanamke wake bora, huyu ndo mwanamke wake bora kuliko wanawake wengine wote. Ujumbe ambao unasema kwamba akiongelea masuala ya mwanamke kwake, basi ujue anamwongelea Elizabeth Michael, ndo mwanamke ambaye kikweli anafurahia kuwa naye, anafurahia kuwa naye. Sasa TEAM ZARI baada ya kuona Elizabeth Michael anasifiwa sana na Hamisa Mobetto ametupiliwa mbali licha kuwa amezaa na Majizo, na yeye Hamisa anasema kwamba mimi bana watu wananionea wivu. Alishawahi kusema kwamba wanamuonea wivu kwa sababu yeye kabahatika kuzaa na matajiri. Wanamuonea wivu watu kwa sababu yeye kabahatika kuzaa na matajiri, akiwa anamaanisha Diamond Platnumz, lakini vile vile akimaanisha Majizo ambao wote wana vituo vya redio, wote ni matajiri kweli, wana pesa. Wamekuja kuchukua ujumbe huo TEAM ZARI, ujumbe ambao unasema kwamba mwanamke ni nani kwangu? Maneno ya kwake Majizo akisema kwamba mwanamke ni nani kwangu? Mwanamke ni mama aliyepata taabu tumboni mwake na baadaye mikono yake ikatulea kwa taabu sana. Unapomzungumzia mwanamke kwangu, namzungumzia Elizabeth Michael ambaye anajua haso zake, magumu aliyopitia katika maisha yake, lakini akaweza kusimama hadi leo alipo hapa na kuwa, anasema kwamba na kuwa na nafasi hii, namshukuru na kumpongeza. Namshukuru kwa kuwa mwanamke wa shoka anaifanya familia, mimi na watoto tuendelee kuwa na imara na wenye furaha. Sasa TEAM ZARI wakachukua ujumbe wa Majizo na kuja kupost hapo kwenye page yao ya Instagram, wakisema kwamba akacheka kwanza kwa dharau, alafu akamwambia kwamba mnanionea wivu kwa sababu nimezaa na matajiri, alafu akacheka akasema mbona tajiri wala hamkumbuki? Mbona tajiri wala hamkumbuki kama kuna Hamisa Mobetto. Lakini kikawaida akianza kumtakia Hamisa Mobetto, mtu ambaye umezaa naye tu, umezaa naye afu anza kumtakia sijui mafanikio mema si ni nini, mwanamke wako lazima atajisikia vibaya. Ndio maana hata hapa Majizo hajamtaja mamake mzazi, licha kuwa watu wameweza kulalamika kweli, wanasema kwamba oh, kwa nini hujamtaja mama mzazi unamtaja mwanamke, mara umepewa limbwata. Kwa watu wanaamini kwamba itakuwa ni dawa, yani Majizo kapewa dawa ndio maana ashindwa kumtaja mama, anamtaja mke wake. Lakini wataalamu wa mama wanaambia kwamba hii ni siku ya wanawake. Mama ipo siku ya kina mama duniani, kwa hiyo mama itafikia siku yake atapostiwa, watamuishi. Lakini kwa sasa hivi ni siku ya wanawake na yeye kaamua kumuishi mwanamke wake, lakini pia kawawishi pia na wafanyakazi wake wa kike wote ambao wako pale EFM na TVE. Amewambia jamani, nyie ni superwoman kweli kweli, mnapambana kuweza kuhakikisha EFM pamoja na TVE zinafika mbali na Mungu awalinde kabisa. Sasa TEAM ZARI wao wanaamini kwamba Hamisa Mobetto hana thamani kwa Majizo. Amezaa na yule mwanaume na yule mtoto anapata mahitaji yake kama kawaida. Kwa hiyo sidhani kama kuna kesi yoyote. Wewe kwamba kwani hii anaweza kujinyonga? Wanasema kwamba kabisa, yani akiona hii caption ambayo ameandikiwa Majizo, ameandika Majizo kwenda kwa Elizabeth Michael, Hamisa Mobetto atajinyonga. Wanasema kwamba matajiri, hehe, jamani, alikuwa anajipublicity, anajihaza, kaandika sini, lakini hapo kwamba eti matajiri alikuwa anajiweka kwenye nyuso za watu kuonekana yeye amepata wanaume ambao wanampenda alafu wana pesa. Leo hii amekuwa ni mtu tena wa kulialia tu, anafungua ofisi kama kibanda cha M-Pesa alafu anajikuta eti ana pesa. Wanasema kwamba she just a scraper like her old range, yani ni scraper kabisa iliyokwisha kama range yake ila alionunuliwa. Alinunua range alafu akaja akasema kwamba ni mpya, kumbe ilikuwa imeshakwisha. Wanasema matajiri have nothing good to write or say about her. Yani matajiri wote ambao anadate nao Hamisa hajawahi kumaddress public, yani kila mtu huwa anamficha. Sijui shida ni nini tu, mwanamke ana mikosi sana. TEAM ZARI hao wanakwambia hakuna upendo hapo, hajawahi kupendwa na mwanaume tajiri, wote wanaomtumia wanamficha kama ARV.
Wanasema kwamba but something are not right somewhere. Why all her baby dads are not proud of her? Shida ni nini jamani? Inaonekana kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Wote baby daddies wake hawako proud na yeye. Si Majizo, si Diamond Platnumz, wote wako busy. Wako busy na mambo yao mengine na wala hawataki shobo na huyu mwanamke. Kwa hiyo inaonekana alijipendekeza kuzaa na hawa wanaume. Wanasema sasa Majizo, sasa ndio Majizo, kwani Lulu tu ndio kakuzalia? Mbona wapo wengi jamani, waliomzalia. Lakini pia Majizo ana watoto wengine pia, sio tu Hamisa, kwa sababu Majizo ana watoto wengine nje ya mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia nje ya watoto ambao kazaa na Elizabeth Michael. Kwa hiyo Majizo ana watoto wengine. Kwa hiyo ukiona amemuisha Elizabeth Michael ujue huyo ndo special kwake kwa sasa. Hao wengine walikuwaga ni michepuko, ishapita hiyo. Wanasema kwamba kiukweli hamtoiona mbingu nyie, endeleeni tu kumtukana Hamisa Mobetto, mtu wenyewe anawazidi kila kitu. Anasema kwamba anatuzidi nini? Kama anakuzidi ni wewe peke yako, lakini sisi hatuzidi chochote. Hamisa ana duka, Hamisa ni ambassador wa Berea, Hamisa ni ambassador wa Tigo, Hamisa ni ambassador wa Prima Afro, ni nywele zile, lakini Hamisa ni ambassador wa Primaster, PM Bet, lakini bado hapa anasema kwamba Hamisa anamzidi pesa huyu tu. Alisema kwamba ipo siku mtakuja kumbuka. Hamisa ana hela jamani. Tukikusanya pesa zake ambazo anazipata kikweli, ana pesa sio haba, yuko vizuri sana, yuko vizuri mno. Uwezo kwamba haya, acha tuone mambo yatakwendaje, lakini mimi niamini tu na niseme tu kweli ni kwamba hapa Hamisa alishakutana na chambavu, mambo ni magumu sana kwake, mambo ni magumu mno. Yani ni kifupi ni kwamba hakuna anayemkubali hata mmoja, hakuna anayemkubali hata mmoja. Wanaume wote aliozaa nao wote wanamchenga, wanamwogopa kama madawa kulevya. Sijui shida ni nini, sijui shida ni nini, wanamchukia kiasi hiko. Wazo kwamba Hamisa mimi namuonaga kabisa anajipendekezaga mno. Angetuliaga tu akaacha hizi issue za kujipendekeza kwa wanaume, akafanya shughuli zake zingine tu zikampatia pesa na akaacha shobo na wao wanaume. Ndio maana mpaka sasa hivi yuko busy na biashara zake. Hatujui kumuona akiwa kwa Diamond wala kwa Majizo. Kama anatuma pesa za matumizi wanatumaga wao, lakini yeye siku hizi sidhani kama anajipendekeza tena kwa hawa wanaume. Yuko busy kabisa na focus na vitu vyake na maisha yanaendelea kama kawaida. Hana hizo mbambamba tena za kujipendekeza kwa Mondi, kwa nani, ashagatoka kwenye hizo zama tena Hamisa huyu mnemjua. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata pesa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification. Kila kupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha kabisa unapata pesa zote ambazo daily tunapita nazo. Na kuomba usisahau like na comments ili upate taarifa nyingi zaidi kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Ciao.